News 24, Fizi News 24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24, Fizi News 24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Na kushukuru kila mara mpenzi mtazamaji wa FiziNews24 kwa moyo wako mkunjufu kwa kuweza kutufuatilia kila mara na kukaribisha kwa siku ya leo kuweza kufuata taarifa zetu za habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Tuanzie na uko Lugushwa ambako Mwami Sultani kwa muda ameuawa na baadhi ya wazalendo ambayo wamempiga fimbo nyingi na kufariki papo hapo kutokana na majeraha makali siku ya pili ya wiki tunayo katika tarafa Mwenga. Kitendo hicho kimezusha hali ya taharuki kwa raia wa eneo hilo. Kwake Safari ya Bina Mwisho Tandilong, mratibu wa shirika la raia Meskopa Lugushwa, ameanza kwanza kukemea kwa hali ya juu kitendo hicho, huku pia akitoa hali halisi ya mkasa ulivyokuwa.
Ndiyo, wazalendo wa hapa mjini Lugushwa ndani ya kata ya Quartier Kigumu, ndio wazalendo wanapiga chef de groupement AI, wanampiga fimbo na kumuua kabisa bila hata sema se kufukuzia mtu kwa hospitali, manake fimbo ilimuua pale pale.
Kisa ni nini zaidi?
Kisa ilikuwa conflit ya pouvoir, yeye na chef titulaire wake. Chef titulaire wake alikuwa anaenda na nyanyasa kuiba mbao ambayo ilikuwa inatoka ndani ya nyumba ya masosiete. Akasema hapana, hizi nyumba hazipashe kubomolewa hivi. Ndipo shefu wake alisikia tu makali na kumstaki kwa wazalendo na kumlipia makuta kwa wazalendo wampige.
Hawakuwa na muda wa kumsambisha ili kuwasikiliza wote wawili.
Wazalendo wasambishake huku baba, wasambishake huku. Wazalendo huku ni warebere tu, ni wauaji tu, hakuna mzalendo kabisa huku. Jina ndio wazalendo, ni wauaji tu kabisa. Antuka wazalendo banapatikana hapa Lugushwa, wanashinda hata M23 roho zibaya. Ni wauaji sana sana zaidi kwa kweli. Ni wauaji sana kabisa. Manake wakati ambayo alisimamisha ile vifaa ambayo mimi nakueleza pale, ambayo yenye chef titulaire wake alikuwa na bomola vitu majenza population, bakamuitisha akaenda mstaki kubali bazalendo ye titulaire wake, na mule mule mulupango ya marehemu na ndio bale bazalendo banapanga, na mule mule mulupango ya marehemu ndio yeye ndio alipangishaka we bazalendo, bakamuitisha. Kisha kumuitisha bo wakapima akafanya discussion tena na titulaire yake, akamwambia no, hii ni bitu ya population, hatupashi biuzisha. Antuka ndipo pale hawakumsikiliza hata kidogo, wakamkamata na kuanza kumpiga fimbo nguvu zaidi mpaka gisi mtu alikufa. Hakukuwa huruma hata moja.
Hata hivyo, Safari ya Bina Mwisho ameomba wazalendo wote kuondoka Palugushwa, kwani kwa siku zijazo raia wengi watabaki walemavu juu ya fimbo zao.
Ni vitu ilipitikana ndani ya mchana mpaka 17 twapia pata info ya mtu kufa sasa na 21.
Hiyo hali hivyo, kadira gisi mnavyoona ninyi wenye kuwa sur terrain, haikuleta vurugu kabisa.
Raia inachukia sana na raia inaende na fatililia kondo za wale wazalendo, nafuatilia kondo yao hapa asubuhi. Wazalendo wenyewe wanakimbia kabisa, wanakimbia mpaka sasa hakujapatikana hata mmoja. Na tunazidi tu kumetrize raia, kama tuachie serikali ifanye kazi yake sasa kuhusu ule mzalendo ambayo alitesha ordre ya kupiga mtu. Tuko na serikali yote hapa eneo ya tukio kwa saa hii, tuko na serikali yote ya Lugushwa mapale, na tuko tunafuatilia pamoja kwa utafiti ya kuchunguza wapi ambao tunaweza pata wale watu. Hatuna ujumbe mbili ndani ya mji wa Lugushwa. Tunahitaji mzalendo yeyote ambaye anapatikana ndani ya mji wa Lugushwa batoke, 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 batoke. Tutabaki na FARDC pamoja na polisi. Bazalendo bote liko ndani ya Lugushwa. Lugushwa hakuna front, Lugushwa hakuna M23, Lugushwa hakuna vita. Baende nafasi ambayo kuko vita, wenzao biko napigana saa hii Mugogo, baende kule kufroko, wenzao kunapigana. Abasibakie Lugushwa kabisa. Hatutaki ababakie Lugushwa. Hatuna kazi na ulinzi hapo, na hakuna ulinzi ambao biko nafanya hapa Lugushwa. Hakuna hata ulinzi ambao biko nafanya Lugushwa. Ni unyanyasi tu, kunyanyasa population, kutatiza population. Antuka iko na population mingi za wakia bilema na bazalendo ya mingi sana hapa Lugushwa. Na vita kutafutia Lugushwa kuna pitwa kabisa, hatubahitaji kabisa.
Huko Etopo ni kwamba boti moja ya kibiashara iliyokuwa natoka Ubwari Kalenga kuja sokoni Baraka imeponea chupuchupu baada ya boti hiyo kujigonga kwenye kisiki ndani ya ziwa Tanganyika kwenye eneo la Etopo usiku wa kucha siku ya tatu ya wiki tunayo. Uthibitisho wa habari hii ni wake Bwana Bia Ese Sefania, mratibu wa shirika la raia katika kisanga cha Ubwari na sehemu za Katenga, ambaye ametoa mwangaza juu ya tukio hilo.
Napenda juste kuwainformer kuhusu ajali iliyokwenda kujitokeza pale jana siku ya pili mnamo majira saa 3 za usiku. Boti iliyokuwa ikitokea hapa kwetu Katenga kujielekeza Baraka ilikwenda kupata ajali maeneo ya Kitupu baada ya kwenda kugonga kisiki, lakini bahati nzuri hakukubatika kupatikana maafa hata yoyote. Waraia wote aiza wa abiria walikwenda kunusurika, walikwenda kuomba intervention kutoka Baraka ikakuja kuwachukua, ijapo boti iligonga kisiki na maji ikaingia ikabomola mbao, maji ikaanza kuingia na batu wakaanza kupanda yule mizigo, bakapata intervention kutoka Baraka bakanusurika. Na hii ingine ya barmatere banafika kwa commissaire maritime wa bichi, banakamata manifeste yabo na saa 8, lakini anaenda kujipanda fasi moja, anangoya usiku buingie. Busiku bukishaingia apres anafanya sasa usafiri wake wa kutembea usiku, na ni hiyo sababu sana ya kutembea usiku naenda kufanya yote majali. Sisi tunaweza kuwaomba commissaire maritime kutembea usiku, watu wa sécurité mubikalie chini, muregularize boti haiwezi kuitembea usiku. Kwanza atuko wakati mzuri, lakini batu banapenda kutembezwa usiku na kutembea usiku.
Hata hivyo, upande mwingine ameomba kamishna husika na idara ya usafiri wa maji kufuta mpango wa boti kuja Baraka kwa zamu.
Tunashukuru Mungu kwa kunusurika kwa wananchi. Bwana journaliste, napenda juste kuongeza kusema kama hii problème kuhusu usafiri wa Katenga kwenda Baraka tulisha uplaider maintes fois kwa commissaire maritime, tulishasema commissaire maritime face ya face kwa sababu ya kuhusu problème ya usafiri wa usiku. Na usafiri wa usiku uko dina nini? Usafiri wa usiku kila mara unajitokeza mara kwa mara kwa sababu ya maturu. Hapa tulishasema juu ya commissaire maritime auwe maturu mwi eneo yetu, lakini commissaire maritime tunasema naye, lakini haiko nafanya lettre hata moya ya kufanya refie maturu. Maboti nafanya maturu hapa kwetu, leo ni turu ya fulani, kesho kutwa ni turu ya fulani, juma fulani ni turu ya fulani, na hiyo inakwenda kuleta matatizo sana maboti ikwende kutoka usiku, paske haitawezekana boti moja ikwenda pakiza kutoka Nemba kufika mpaka Rubana. Sasa itapakiza Nemba na saa ngapi? Itoke hapa mpaka kufika Rubana inaenda na pakiza, ndo itainua gezi na saa ngapi ifike fasi takiwa kwa wakati hiyo. Bwana journaliste, tulishaitembelea maintes fois, lakini commissaire maritime haiko napenda kuregulariser hiyo situation, na hiyo haiko ajali ya kwanza kujitokeza mwenye eneo yetu. Na juu ya hiyo ndio maana tuko na plaider auwe maturu, kwa sababu maembarkation ikikuwa mingi hapa, kila mtu akikuwa riza kutembea vingi anapenda. Najua batu watakuwa wanaondoka usiku, kama umoja atakuwa anapakiza mingine mbili na anakata gezi anafika fasi usika mapema, lakini kwenda kupakiza eneo ya mingi inampatia kuondoka na retard.
Na huko Baraka ni kwamba yameanzishwa rasmi siku ya Jumatano hii ya tarehe 19 Novemba 2025 mafunzo yaliyoandaliwa nalo shirika la ActionAid kwa msaada wa kifedha wa shirika la Umoja wa Mataifa kwa ajili ya msaada wa raia UNFPA, mafunzo ambayo yanalenga kuimarisha uwezo wa ufundi na utendaji kwenye mifumo ya uratibu wa vijana katika jamii kuhusu masuala ya amani na maendeleo tarafani Fizi na mji wa Baraka. Ripoti kamili na Ebukur Tantin Aldama.
Kwake Etobia Ombe Micheline ni mfanyakazi wa Action Aid kitengo cha ukingo kinachohusika na ujeuri ndani ya jamii katika mji wa Baraka na tarafa la Fizi kwa ujumla. Ameonyesha sababu ya wao kulenga sana masuala ya amani, maendeleo na ujeuri, huku akiomba vijana kujihusisha katika masuala ya kutafuta amani kama anavyoanza kuonesha shughuli waliokuwa nayo siku ya leo. Etobia Ombe Michele anaeleza yafuatayo.
Leo kwanza tulikuwa na deux activités yenye tulikuwa nayo. Activité ya kwanza ilikuwa formation ya ba jeune, formation ya ma structure communautaire, Formation ya maorganisation betu tatumika nabo, surtout des jeunes, sur la coalition pacifique, sur la résolution des conflits et sur l'agenda Jeune Paix et Sécurité de la résolution 2250. Muradi yetu ni muradi enye inaitwa kwanza mukifaransa la réduction de violence intercommunautaire na kurenforcer tena paix mu Sud Kivu, précisément mu zone de santé d'Uvira, zone de santé de Ruzizi na zone de santé de Fizi. Na mu territoire tuko mu deux territoires, territoire d'Uvira na mu territoire de Fizi. Tulilenga ile sana amani na kulutter contre ma conflit na ma réduction sana ya maujeuri wala ma violence yenye nafanyika, parce que tulikia kuta que ba jeune bako plus utilisé mu mabitu bimoya bimoya juu ya kufanya ma violence wala maka ya violence ya mingi benye tunakia kuta ce sont les jeunes njo benye bako sana plus touché ma abus na ma exploitation sexuelle inatoka ku ba jeune. Sasa tukakuta avec les jeunes njo banaweza tusaidia kurésoudre ile ma conflit na kuréduire ile ma violence basée sur le genre selon ma objectif ya nani ya résolution 2250 na selon muradi yo peke enye plan d'appui des Nations Unies iliona ile itakuwa bien sana, surtout de travailler avec les jeunes parce que bonjo bako vulnérable sana.
Upande wake Pelelo Amisi Pele ni mkufunzi kwenye mafunzo hayo, amesema kuwa ana matumaini na washiriki kwenye mafunzo hayo ya kwamba watakwenda kuwafunza wengine vema kama walivyofundishwa.
Tumeona kama wamefurahia sana mafunzo ya leo, kwani tukiangalia kwenye salle wakati umeanza tumekuta ku 20 participants prévus tulikuta kama mbili tu ndo walikuwa wameshawahi kusikia juu ya resolution 2250 ambayo iko parmi ma priorité mwa hii projet. Na wakati tuliendelea tuliona watu walifurahia na watu walikuwa penda tu ile ndo matière ibakie, kwa kusema kama wanapenda kuwe renforcer zaidi sana mkadri ya resolution 2250. Mafunzo haya yatachukua siku mbili, yani ni leo na kesho, na tunategemea kwani ni mashirika ambazo zinatumia na makomunote, tunajua kwa haya ambayo wameyapata wataenda kuyafanzia kazi.
Upande wa washiriki wamesema kuwa mafunzo hayo yamepita vizuri na wameelewa kile ambacho walichofunzwa.
Siku ya leo Action Aid ilituambia juu ya violence basée sur le genre, ikatuonesha violence ni nini, ikatuambia violence basée sur le genre ni nini, ikatuambia genre ni nini na sexe ni nini, na ikatufundisha pia six typologie de violence basée sur le genre.
Ndiyo, tuko ku ofisi ya Action Aid, jusie tunatoka mu organisation ya Hope Life in DRC. Kwa antenne yake yenye anafungula hapa Baraka, tulikia participer mu formation leo, balituongelea juu ya résolution 2250 yenye inasema juu ya jeune paix et sécurité, na mwa ile jeune donc balitia amo ba jeune banamuke na ba jeune banaume, kakia onesha ke mubale banamuke ndiyo kuko na bengine bebako ba vulnérable benye bako banapitia ma violence ilafali nayo bayongele yamo mwaibi bya jeunesse juu yo ilifunguliwaka mbele ilikuwa inasema juu ya banamuke tu ilafali sasa nayo bayongelee kuonesha batu kwa gisi inasemeka leo inakuwa ya jeunesse juu muko batu yote mbili banaume na banamuke. Mwalimu alifundisha mzuri, nafikiri batu bakisikia gisi tunasema juu ya hii formation banapashwa tusema mwalimu alifundisha mzuri juu tulipewa hii mafundisho leo leo na tunaisikia kabisa iko adaptée na inatusaidia kwa sie benye tutaenda patia bengine ile mafundisho nabo baelewe juu ya kuelimisha communauté yetu.
Siku ya leo tumefunzwa vitu vitatu. Ya kwanza ni renforcement des capacités juu ya shie ba agent benye balifika kwa siku ya leo. Dede ni juu ya kusaidia macommunauté kwa kuishi pamoja na kwa kugérer ma conflit entre zile macommunauté. Ile ndo ambayo nilielewa par rapport ya hii kesho ya leo tulikia pata formation ku niveau ya Action Aid. Kwa kuwa gisi tulifata formation kusema kama imenielewesha na kunipatia funzo kuhusu gisi naweza nikaishi na zingine macommunauté ensemble pour que tusaidiane kwa kuendelesha nchi. Kwenye hakuna amani huwezi kuwa Kwa kweli nimepokea mafunzo na furaha ya mingi.
Na tumalizie na habari za huko Baraka tu ni kwamba uongozi wa wafanyabiashara Baraka Fizi umeomba kwa wafanyabiashara kupokea ujumbe toka jimbo ili kufanya msako kwa waliobaki bila kulipa ushuru wa jimbo. Songa Shabani Walomoto ni mwandishi wa kirengo hicho cha wafanyabiashara wa mji wa Baraka na tarafa la Fizi, anaonyesha hapa walengwa wa msako huo.
Kitengo ya DPMR kutoka pale Uvira, makao makuu kwa muda wa jimbo la Kivu Kusini, wako hapa. Tulifanya nao maongezi na hiyo maongezi haikupata mwafaka, na ndio maana mulisikia tulikwenda kwenye redio na kukataza wasipokelewe na wafanyabiashara. Kwa sasa Shabana makusudi yenye ilikuwa inafanya watu tuwakatalie ni tulipishana kwa kulomba liste ya wale wafanyabiashara ambao walikataa kulipa serikali ili kusikue maderapage, yani usumbufu wa kusumbua wafanyabiashara. Hiyo ordre de mission ndio sababu, ndio chanzo kabisa sisi kusimama na kukataa, sababu ordre de mission yao hayo inasema kwamba gavana anawatuma kuja kurecouvrer manote en souffrance. Note en souffrance ni note gani? Ni note ambao service pamoja na DPMR walipatia mfanyabiashara apate kuwalipa pesa. Sasa yeye anasema mimi sina pesa ya kulipa. Sasa hiyo note inakuwa na échéance, yani muda ule muda ukipita inabidi kuwe recouvrement. Na ndio maana governor alisema mwende mutafute zile pesa kwa kinguvu ambazo zenye wafanyabiashara hawataki kulipa. Ni hiyo ndio yenye iliko inaandikiwa kwenye ordre de mission yao. Pili, kuko mambo ya kuja kukagua ushuru, yaani impôt, maimpo zote zile zenye ziko za province waje wazikague, na hizo nazo ziko na watu ambao walikwisha kulipa na wenye hawakupenda kulipa, na ni hiyo ndiyo yenye inasema ordre de mission yao.
Mpenzi msikilizaji, bila shaka ni hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari zetu katika lugha tukufu la Kiswahili. Na kusamini wewe ambao ulitufuata mwanzo hadi mwisho. Hii ni Fizi News 24 inakujia mashariki mwa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.